Swali langu ni kwenye albamu yako wimbo wa mwisho ni Hujanikomoa. Mimi natamani kujua audio making ya ile ngoma na ulipata wapi wazo, kwa sababu imekuwa ghafla sana kuona umehamia kwenye ile aina ya muziki, sound like mchiriku, singeli, yani inaingia inakataa. Kwa mimi natamani kujua wakati unataka kurekodi ile ngoma wazo ilikujaje na vitu vingine kama hivyo.
First of all, me I'm a believer and naweza nikasema risk taker. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, lakini pia mimi ni mtu ambaye ni kati ya wasanii ambao hawana vipaji vikubwa sana, lakini naamini katika hard work, lakini naamini katika passion yangu na naamini katika ninachokiamini. Kwa sababu wazo la kuja kuimba singeli, nakumbuka mwaka jana Boss Jembe alikuwa ananiambia bwana tufanye singeli, fanya ngoma moja ya singeli. Timu nzima mle ndani akina Beauty, fanya ngoma moja ya singeli. Nikamwambia singeli ni muziki mzuri sana, lakini nitakuja kufanya in right time. Sitaki tu nifanye inaonekane tu kwamba nimefanya. So nika cool down, muda ulipofika nikasema kabisa kwamba market jinsi ilivyo, muziki jinsi unavyoenda, nikitoa ngoma ya singeli sasa hivi ita make sense zaidi. Lakini pia naona kabisa kwamba yani ukizungumzia singeli, the typical Tanzanian music, yani kabisa ni mnanda, akina Jagwa wale washaenda kufanya matamasha makubwa tu Ulaya na wanaimba singeli. So nikaona kabisa kwamba it's time to take singeli to the world. So nikamwomba Mwenyezi Mungu akanijalia, nikaingia studio nikapata ngoma kali ya singeli, nikasema sasa hivi ni right time naitoa. Na kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu imefungua milango, yani imefungua milango, imeenda mbali.
Nice.
Lakini pia kama nilivyosema mimi ni risk taker, sababu hizi biashara bwana zinataka uriski. So baada ya mimi kutoa singeli, wewe mwenyewe umeona milango ya wasanii wengine pia kufanya nyimbo za singeli imekuwa imefunguka. Naona kabisa kwamba kama Harmonize amefanya, kumbe you can do it, kumbe hichi kitu kinawezekana. Japokuwa kuna baadhi ya watu wachache ambao naweza nikasema let's say sio kwamba ni ufinyu wa mawazo, no, wao wanachokiamini. Mwanzo wakati natoa kwa wanasema anaimba singeli Harmonize da yapotea.
Potea.
So lakini hiyo mimi imenisaidia kuonyesha watu kwamba kiasi gani na uwezo wa kufikiria, na sio kwa uwezo wangu, ni baraka tu za Mwenyezi Mungu, kwa sababu sisi nikasema nina mawazo makubwa sana kushinda watu wote, ni baraka tu za Mwenyezi Mungu alinipa hilo wazo na namshukuru sana. So imefungua milango za nyimbo nyingi za singeli, na trust me bro, singeli ndo muziki wetu, na singeli me I believe muziki utaenda mbali zaidi. Utaenda mbali zaidi kwa sababu yani licha ya sound ambazo tunazifanya Bongo Flava, lakini ile sound ni unique. Yani mtu akisikia, yani mtu huenda asielewe hata unachozungumza nini, lakini ule midundo tu yani anajikuta ana vibe.
Nice. Sound, yeah.
So mimi naamini singeli itafika mbali. Namshukuru Mwenyezi Mungu kanipa hilo wazo la kuimba singeli, imefungua milango kwa watu wengine. Haimaanishi kwamba eti mimi ni mtaalamu, yani mimi ndo mgunduzi Dr. Liki, no, hapana. Ni wazo tu Mwenyezi Mungu aliamua alipitishe kwangu, lakini pia alifungulia milango watu wengine. So I'm happy kuona wasanii wenzangu pia tunaungana katika njia moja kuimba muziki wa aina huo. Tunaamini huu ni muziki wetu, ni sound yetu. You can do Bongo Flava ukafanya na singeli pia, kwa sababu hiyo ni sound yetu. Unaweza ukawa na rap ukafanya singeli pia. Our music, yani huwezi kuskip, huu ni muziki wetu. So ni kitu kizuri. Mimi naomba tu wito kwa wasanii wengine waendelee kufanya, kwa sababu the more tunavyofanya tunaupa thamani muziki, lakini pia hata wale wasanii ambao walikuwa wanaimba singeli mwanzo, ambao walikuwa wanaonekana kama wanadharaulika, wanaona kabisa kwamba yes, yeah.
Kumbe singeli ni muziki poa. Nice.
E bana, kwenye albamu yako kama ambavyo umesema na imeonekana kwamba kuna listi ya nyimbo 18 na watu kibao wameweza kushirikishwa. Watu wanatamani kufahamu katika listi ya wasanii kutoka nje ya Tanzania kuna yeyote ambaye atakuwepo siku hiyo tarehe 14 pale?
Well, tarehe 14 labda mimi nikwambie kitu kimoja. Katika huu mwaka una miezi 12, una siku nyingi sana, lakini siku ya tarehe 14 kwangu mimi ni special kwa sababu album for me it was my dream and I've been dreaming for so long. Na mimi sitaki kuharakisha vitu, na sitaki kuforce vitu vitokee. Napenda kuona vitu vinatokea, lakini naweka efforts. So nimewekeza akili yangu creative na yani ucreate, yani kucreate vitu tofauti tofauti, yani kuwa mbunifu, passion, nguvu yote katika hiyo tarehe 14. Ndio maana unaona mpaka sasa hivi sijalala, tuko hapa na wanangu.
Yeah.
Kuna watu zaidi ya 50 hapa, kuna back vocals, kuna dancers, kuna wapigaji, kuna madesigner, kuna madirector kina Lamata. Tunashirikiana kuweka mawazo. Unaona boss Jembe mpaka sasa hivi kaka hapo mzima kabisa, yuko strong, hajanywa Jack Daniel hata moja. Anaiwaza tarehe 14. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni siku special. Umeona? Meneja yangu pale Mjerumani ingekuwa sasa hivi amepumzika na mwenzie, lakini naona kabisa kwamba acha nikae hapa mpaka tuone tarehe 14 itakuwaje. So tarehe 14 kwangu mimi ni special day, Na sitaki nizungumze vitu vingi, lakini wewe unajua kabisa haijawahi kutokea mimi nikaa katika hii spirit yani hivi. So mimi naamini tarehe 14 itakuwa ni special day. Na sitaki kusema nani atakuwepo na nani hatakuwepo, lakini unachotakiwa kufanya kiukweli, kutoka moyoni kabisa, nilikuwa natamani Watanzania wote ambao wanasupport wapate mwaliko waje pale washuhudie kitakachofanyika. Sisemi kuwa kitafanyika kitu kikubwa sana, lakini I will try my best na naamini nitakuentertain, nitakuinspire in very positive way na nitakufanya ujifundishe baadhi ya mambo na uamini kwamba kila kitu kinawezekana. So nisingependa kuongea mambo mengi sana, mimi niombe tu wale watu ambao hawajapata ticket wasihisi kwamba da, hii albamu inatoka kwa ajili ya watu 500. Na waamini kabisa kwamba wale watu 500 wapo kuwakilisha wao, lakini pia kutakuwa na platforms ambazo zitawaruhusu wao kushuhudia tukio zima kuanzia red carpet, kwa sababu kutakuwa na red carpet kama tatu. Kuna red carpet ya nje, kuna the middle na mwishoni ukiwa unaingia. So kuanzia red carpet ya nje, kati mpaka mwisho, watu ambao hawajabahatika kupata ticket watakuwa na access ya kuona kile kinachoendelea. So msione kama nafanya hii performance kwa ajili ya watu 500 tu, no. Nafanya kwa ajili ya watu zaidi ya milioni 100 wa Tanzania na wale nje ya Tanzania pia. So mimi nimeandaa vitu vingi sana mimi pamoja na timu yangu. So niombe tu, tuombe uhai na tuvute subira hiyo siku ya tarehe 14. Najua mnaisubiri, lakini hata mimi pia naisubiri zaidi.
Tuje kwenye changamoto kwa sababu Harmonize umeonekana ni msanii ambaye unasema kila siku unaachia ngoma alafu kuna design huwa unasogezaga mbele sana. Alafu baada ya kutangaza kwamba ni tarehe 14 umekuwa unafanya vitu vingi sana. Kila siku una promote, na promotion imekuwa kubwa sana. Kitu gani cha tofauti kwenye hii album? Kuna wasanii ambao wamejaribu kutoa album na kuna vitu vyao walivifanya. Kwa Harmonize kuna kitu gani cha tofauti hapo?
Siwezi kusema kwamba albamu yangu itakuwa ni tofauti sana. Au siwezi nikasema kwamba mimi nimefanya kuliko watu wengine wanaofanya. No, kwa sababu me, I don't want to be the next somebody. Me, I'm creating my own way and I'm trying my best. Yani mimi kwa uwezo wangu nitafanya kwa uwezo wangu. Siwezi nikasema nikafanya kuliko fulani au zaidi ya fulani. Mimi nitafanya tu kwa uwezo wangu, lakini naamini nitakachokideliver ni kitu kikubwa na watu watakipenda, na nahitaji support yenu ili kiweze kuwa kikubwa zaidi. Yeah.
Sema Harmonize, Chopa atanisamee kwa hili, lakini kwenye promotion ya album ndio tumekutana pia na tattoo yako ya tembo, ambapo pia ukiwa una promote sasa hivi kitu chochote tunakutana na emoji ya tembo hivi, and people are like, why tembo?
Labda nizungumze kitu kimoja tu. Unajua wazo, kuwaza sio kitu kibaya. Na mimi napenda sana watu wawaze kwa sababu bila kuwaza itakuwaje na haiwezekani. Lakini mimi most of vitu ambavyo navifanya napenda kujiinspire mwenyewe, kujimotivate kwa sababu naijua situation yangu, najua watu ambao wana deal. Kwa mtu akiwaza kitu vingine, as long as kwa mimi niko positive, mi si, yani kwa sababu ndo that's God's plan, yani huwezi kuzuia mtu kuwaza. Lakini ukiuliza kwa nini nimechora tembo, nitakwambia kitu kimoja. Napenda kujimotivate. Yani napenda kujiinspire mimi mwenyewe. Tembo ndo mnyama mkubwa porini, lakini tembo is the most humble animals. Yani tembo, unaona tembo, ushaonaga tembo kambeba mtu, weka kwenye mkonga, watu wanacheza mtoto na vitu kama hivyo. Lakini tembo is the most dangerous animals. Yani ukimtibua tembo shughuli yake anakuponda ponda. Kwa hiyo nimejichora tembo, yani nikiwa nafanya kitu chochote, yani nimejiinspire, yani nataka ile spirit, yani kama nimeamua kujiita kwamba yes, I am a jeshi and I can do this. Kwa hiyo najiinspire mimi mwenyewe. So hata nikikutana na changamoto ambazo naona kabisa hizi zinanikatisha tamaa, siwezi kuvuka, lakini najiambia mwenyewe, umejiita jeshi na umesema utaweza, hebu tuone. Ushaelewa? Kwa hivyo unajua thamani ya jina ulilojiita, ushaelewa? Kwa hiyo unakuwa unajiinspire mwenyewe. So namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo spirit, lakini pia mafani ambao wananisupport nikijiita jina, kuto kulichukulia in negative way, lakini hata wale ambao wanalichukulia vibaya ni mipango ya Mwenyezi Mungu, huwezi kuzuia. Lakini mimi as mimi nikiwa najiita jina whatever I do, and naangalia mimi, as I told you before, I'm not looking to be I'm looking to be Harmonize and to leave my legacy.
Somebody.
Yani nataka siku Mwenyezi Mungu kama sipo kwenye hii dunia, sema bana, kulikuwa na Harmonize alifanya hichi na hichi na hichi. That's it. Na naamini peace and love ndio kitu ambacho kinatufanya muziki wetu ufike mbali na tuzidi kufanikiwa zaidi.
Naamini kila mtu kupitia hii album atakuwa na nyimbo yake kwamba da, hii nyimbo Harmonize afanya poa sana kuliko nyingine. Whatever, tujue kutoka kwa Harmonize ngoma ipi ya kwake anasema hii ndo ngoma yangu, alafu ina vitu fulani ambavyo anasema da, kupitia hivi vitu the best song kwangu.
Wow.
Itakuwa Never Give Up.
Mimi napenda nyimbo zote kwa sababu bro, mimi narekodi sana, sijisifii, lakini Mwenyezi Mungu amenipa uwezo wa kuwa na rekodi sana, lakini pia nishukuru timu ambayo inanizunguka, imekuwa ikini-inspire sana. Yaani inapokuja swala la studio na kurekodi, wanakuwa wako na mimi bega kwa bega kuliko vitu vingine, kwa sababu naamini kabisa yataongelewa, yatasemwa, yatafanyika, lakini mwisho wa siku unatoa ngoma gani? So nimekuwa nikirekodi mara kwa mara. So mimi mwenyewe inanipaga wakati mgumu kwenye kufanya selections za ngoma. Kama nilivyokuambia, kuna ngoma tofauti tofauti nyingi ambazo nyingine nimeziweka kwenye album. So mpaka ngoma ukiwa nimeweka kwenye album, it means kwamba nime believe, yani kwamba this is the best. Umeona? So ni ngumu kusema ngoma gani, lakini huwa na feel too proud. Kuna baadhi ya ngoma ambazo nimejaribu kuimba Kiingereza ambacho maskini ya Mungu kutokana na familia yangu, hali duni na mazingira ya uzaliwa, sikubahatika kwenda shule. Lakini kwao nikisikiza hivi najishangaa kwamba hivi ni mimi kweli nimeimba hivi. So natamani watu wengine pia wazisikize, lakini pia naamini watazipenda na pia nao watakuwa proud, kwa sababu bro, mi sikubahatika kwenda shule, seme uongo. Alafu babangu mimi ni mtu wa dini sana, hakufocus kabisa mimi nisome mambo ya sijui secondary sijui nini. Alikuwa ana focus nisome elimu ya akhira, ambayo kwa namna moja ama nyingine naamini kabisa ilinijengea IQ na kuheshimu, kujua ili baya ili zuri. Siwezi kumlaumu baba yangu kwa sababu ndio uwezo wake huenda ulifikia hapo. So imenisaidia kujua kumwogopa Mwenyezi Mungu, kujua ili baya, jinsi ya kuishi na watu, imenisaidia kiukweli. Na imenipa imani ya kuamini kwamba kuna Mungu. Huenda bila hivyo ingekuwa sasa hivi sio Harmonize ambaye niko hapa. So hiyo naishukuru sana. So nikizisikiza hizo ngoma ambazo nimeimba Kiingereza, muda mwingine nakuwa very proud, nasema ah, kweli mimi nimeimba hivi. Lakini siwezi kunitia ulemavu nikasema kwamba niimbe tu Kiingereza niache Kiswahili. Ndio maana kuna ngoma kama Mpaka Kesho, ngoma kama Inanimaliza mimi na Mr Blue, ngoma tofauti tofauti ambazo za Kiswahili, kwa sababu naamini this is the biggest fan base kwangu mimi, ndio fan base yangu kubwa, ndio imenilea, imenikuza mpaka hapa nilipo. Hata watu wengine wa nje ambao wanatambua mimi Harmonize natoka Tanzania, East Africa.
Mi na maswali mawili ya mwisho. La kwanza, nimeona Never Give Up imeandikwa Never Give Up featuring the world, and wakati una perform hapo pia nimekutana na maneno ya Kiingereza. Why so? Hilo litakuwa la kwanza.
Never Give Up ni ngoma ambayo imetoka tayari, lakini nikafikiria nikasema watu jinsi wanavyoipenda Never Give Up, watu ambao wanaelewa Kiswahili, yani the story behind itakuwaje watu ambao hawajui Kiswahili wanajua Kiingereza na wao pia wakaelewa, yani kwa sababu Never Give Up ni nyimbo ambayo inakufanya unamjua Harmonize in deep, yani kwamba mimi nilizaliwa hapa nikapitia hichi na hichi na hichi, kwa kabisa kwamba yani historia yangu ya maisha ni very strong, so nikiweka in English kila mtu akaelewa, itanipa mileage kubwa na itaenda ikafika mbali zaidi. So nimefanya kwa Kiingereza Never Give Up the new version. So world inamaanisha ni dunia. So nataka dunia ielewe. So ndio maana imeandikwa hapa Never Give Up featuring the world. So sijamshirikisha mtu yoyote, lakini nimeishirikisha dunia ielewe what the meaning of, okay, ielewe my story, where I came from na who I am. That's it.
Nice. Swali langu la mwisho kabisa, wakati unafanya album pia watu tunahisi kama zimekuja album imekuja na baraka hivi kwa sababu captions za you gotta be a daddy, a daddy zimekuwa kibao bwana, tuwekee sawa. Shemeji yetu ako na ujauzito.
No, bana, ni wish it, lakini na pia nahisi kuwa ni right time. Mimi ni binadamu bana. Kazi I told you, nataka niache legacy hata siku nikiwa sipo au hata nikiwepo, nadhani kabisa ni wakati wa kuwa na mtoto na kumtekea, aanze kulearn vitu ambavyo navifanya. Unaona bwana, imagine ningekuwa hapa pia na yeye yuko pale amekaa anapiga kinanda. So I think it's right time. So yeah, Mungu akijalia kheri, inshallah I can be a daddy.